Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, kama unavyojua msanii wa muziki huu wa Bongo Flava na mfanyabiashara pia maarufu kutoka hapa East Africa, hapa namzungumzia Nasibu Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz. Before ofisi yake ilikuwa kule maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Headquarters za Wasafi zilikuwa kule maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Hapa tunaizungumzia miaka ya nyuma kidogo. Baada ya uchumi wake kuinuka akahamia maeneo ya Mbezi, Mbezi chini kule jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, akakodi jengo kubwa sana, jengo ambalo lina wasfa mkubwa kweli kweli. Sasa Nasibu Abdul Juma amefikishwa mahakamani kutokana na lile jengo ambalo alikuwa amepanga before miaka ya nyuma. Mwenye nyumba akamfikisha Nasibu Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz mahakamani. Madai yake anadai kwamba ni uharibifu, pia hakulipwa hela ya kodi ya mwaka mmoja na Diamond Platnumz. Mwanamuziki na mfanyabiashara maarufu kutoka hapa East Africa Nasibu Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz amefikishwa katika mahakama ya ardhi Mwananyamala Dar es Salaam akishtakiwa kwa uharibifu wa mali zenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 337 katika nyumba aliyokuwa amepanga kwa matumizi ya studio Sinza kabla ya kuhamia Mbezi. Mmiliki wa nyumba hiyo Maulidi Wandwe amesema kuwa fedha hizo ni pamoja na kodi ya mwaka mmoja ambayo mwanamuziki huyo anadaiwa, na wakili wa Diamond Platnumz amesema kuwa mteja wake kwa sasa yuko nje ya nchi na atarejea siku za hivi karibuni nchini Tanzania. Kesi hiyo itaendelea Machi 18 mwaka 2020. So mwenye nyumba wa zamani wa Diamond Platnumz kamfikisha mahakamani akidai kwamba Diamond Platnumz alifanya uharibifu wa mali zenye thamani ya shilingi milioni 337 katika nyumba aliyokuwa amepanga kwa matumizi ya studio zamani enzi hizo, maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kabla ya kuhamia Mbezi baada ya uchumi wake kidogo kupanda. Pia anadai kwamba hajalipwa kodi ya muda wa mwaka mmoja na nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz. Mambo mpaka amefika mahakamani. Huenda kuna maelewano hafifu kati ya pande zote mbili. Ziono hatuwezi tukajua mkweli ni upi, lakini mahakama siku zote inatenda haki. Sio siku zote inatenda haki, lakini mara nyingi inatenda haki kutokana na ushahidi ambao utawekwa mezani. Ushahidi ukiwa mzito, basi tegemea haki kutendeka. Sisi kama sisi hatuwezi kujua mkweli ni nani. As you know, Diamond Platnumz ana jina kubwa na kila mtu anaweza kutake advantage kutoka kwake, lakini pia hatuwezi kumtetea kwamba mwenye nyumba wa zamani anahitaji kidogo apate pesa kutoka kwa Diamond Platnumz kwa sababu amesikia sasa hivi ana mtonyo mrefu. Hatuwezi kusema kwamba wanamsingizia Diamond kwa 100%. Huenda pia Diamond ana makosa, huenda pia hakulipa kweli, huenda pia alifanya uharibifu na vitu kama hivyo. So tusubirie hiyo March 18 tuone mahakama itaamua nini katika kesi hiyo. Jina langu naitwa Middle Simba, till the next time.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.